Kwenye Enewz Big Stories leo tunaye Domo Kaya ambaye ame design fulani hivi anakwepesha kuongelea swala lake na Man Dojo, kwa sababu tunaelewa Man Dojo sasa hivi ana release kazi zake na zinafanya vizuri sana, lakini hatumuoni Domo Kaya. So tumemuuliza kwa nini haonekani kwenye kazi au vipi kundi limekufa? Amesema kwamba kundi halijafa lakini watatoa tu nyimbo. Maneno yake yanakwepesha kwepesha sana. Domo Kaya kwenye Enewz.
Man Dojo
Sijawasiliana naye, lakini nadhani naye yuko njiani.
ana ngoma sasa hivi zaidi ya tatu kama solo artist. Umezionaje?
Ah, ziko poa. Sasa yeah.
Hakuna kitu ambacho kinakuvuta kwamba mnahitaji sasa hivi kufanya jambo?
Kunivutaje sasa sijaelewa.
Yaani kwamba wewe unahisi kwamba sasa hivi ni muda wangu wa mimi Domo Kaya na Man Dojo kufanya kitu kurudisha kundi letu.
Kwani kundi limeenda wapi?
Halijaenda mahali ila hatusikii kazi zenu.
Ah, sasa kazi zetu si kwa sababu hatujazifanya au hatujaachia, ndio maana
Alafu watu wanasema kama vile yani eti wewe umefulia.
nime sawa.
Umefulia.
Sasa nitasemaje? Nisemeje?
Mwenzako anatoa ngoma, wewe umekaa pembeni.
Kwa hiyo ndo kuvulia kumbe ndo maana yake hiyo, kama utoi ngoma. Lakini mimi nimefanya mixtape ya ngoma 17 mwaka jana. Na ni mixtape samani.
Labda hukuzifanyia promo.
Mimi of course sina backup yoyote.
Yeye hana backup.
Mimi na marafiki ambao wanajaribu kunishauri na kujaribu kunipa moyo nifanye. So sina management ya kusema, nina management ya kusema kazi zangu zitoke kwa wakati, video itoke kwa wakati, natamani nifanye sometime. Nina ngoma nyingi sana stock, nina ngoma nimerekodi demo nyingi, lakini haimaanishi kurekodi ndio niwe na release. Sijawahi kuwa na style hiyo. Na nakaaga kimya kwa sababu najua ninaweza nikafanya, so lazima niharibu heshima ambayo nimewahi kuitengeneza.
Man Dojo kakuzidi kipato.
Kwa hiyo ngoja nimalize.
Man Dojo kakuzidi kipato.
Hali ya kipato chake wewe unaweza kumuuliza yeye, na mimi kujua maisha yako hivyo. Kipato, unaweza kuwa na kipato na usifanye chochote kikafika popote.
Wanachojiuliza ni kwamba kwa
Unaweza ukawa hauna kipato lakini ukafanya chochote na kikafika popote.
nini ana nguvu ya promotion ya ngoma zake lakini
Sikujua he got a backup labda na nini. Kwa nini umuulize hayo maswali? Hebu nikuulize wewe.
sasa wewe si rafiki yake?
Mimi rafiki yake, lakini maswali hayo ni yangu.
Lakini kwa nini sasa wewe hufanyii promo ngoma zenu au mkaamua kuwa pamoja?
Like ndo sasa unabidi unipe nafasi na mimi niachie ngoma zangu, sababu nadhani umeona ngoma za Man Dojo alafu hujaona zangu au sijaachia bado. Na siwezi kukuambia exact date kwa sababu sija confirm lini zitakuwa ziko tayari mixed na lini ziko tayari ziko kurelease.
Unaziachia lini? Lakini utaachia ngoma zako ndio mje mtoe pamoja.
Plani sijui yani plani itakavyokuwa, kwa sababu plani ya kuachia ngoma na pamoja na Man Dojo au plani ya mimi na nitatangulia wewe katangulia ni vitu ambavyo nadhani vitu vya kukaa mimi na yeye, kwa sababu mimi kumbuka nilikuwa siishi hapa, nilikuwa naishi Arusha na huku nimekuja kikazi. Kama nimekuja kikazi maana yake wewe tegemea kazi nyingi. Sasa haya sijui ya Man Dojo ana promo sana kazi zake, mimi si promote kazi zangu sasa hivi, sijui nimefulia kwa sababu sijui ni asiachii ngoma.
Inaonekana umefulia.
Sasa hayo mimi siwezi kusema kitu kwa sababu mwisho wa siku mimi ninachokijua nitafanya kazi zangu kwa nafasi yangu, kwa sababu sijawahi kuwa na haraka kwenye kufanya kazi. So I'm a patient guy and I'll do my stuff slowly lakini but surely. Na mimi nitafika wakati nitaachia, pengine utaniuliza tena mbona unazipromote sana ngoma zako?
Na hamna tatizo kati yenu?
Yeah. Sidhani kama kuna tatizo. Kwani umeshawahi kumhoji ukamuuliza kuna tatizo kati yetu?
Akasema mdogo wangu yule tutakuja tu na yeye pamoja.
Yeah, then if there's no problem, you should take it like that.
Domo Kaya pia amepiga story na Enewz na kutuambia kwamba yeye bado anaendelea kujifunza, lakini haswa anajifunza kwa wasanii wadogo ambao ndio wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game. Imezoeleka kwamba wasanii wakubwa wanasemaga kwamba wasanii wachanga wanavyotoka inabidi wajifunze kutoka kwao, lakini yeye anasema kwake sio hivyo, yeye anajifunza kutoka kwa watu wote wakubwa na wadogo. Kwenye Enewz, Domo Kaya.
Hey, watu wanachoka kujifunza au wanaacha kujifunza wakishapoteza uhai. Naamini katika hilo. Yeah.
Lakini wewe bado unaona una mengi unatakiwa kujifunza kwa wasanii wadogo.
Ili kuwa bora usidharau mdogo wala mkubwa, sababu wadogo na wao wana vyao hao wadogo.
Lakini wasanii wengi wa Kongo wamekuwa wakisema kwamba hawa wasanii wanaochipukia wanatakiwa wajifunze kwa sisi kaka zao. Mimi nakushangaa wewe unasema unajifunza kwa wadogo. Kwa nini?
Sasa hao ndo watakaofeli, kwa sababu unajua huwezi kujua kila kitu. Hata ukijiita genius wa vipi, huwezi kuwa genius ukajua eti kila kitu. Lazima kuna watu wanajua vitu vingine ambavyo wewe huvifahamu, na ndo ikiwemo na hivi vitu kama hivi. Okay, the new style ya mambo ya music inafanyika sasa hivi ya Bongo Flava. Sisi hatukuwa tunafanya kistaili hiyo, hata uimbaji, hata maneno ya utunzi na nini, sawa. Mimi nadhani nisichukue vyote, lakini nikachukua jinsi gani ambavyo wanaandaa show zao, nikajua na mimi kesho nilikuwa nataka kuandaa changu bwana.
Mimi nilishawahi kuona kwenye show ya Harmonize aliandaa hivi na hivi na hivi, nikajifunza. Na mimi nahudhuria popote ninapoalikwa au ninapopata nafasi huwa naenda, wala sijizuii kusema ati huyu mdogo kuliko mimi. Sijawahi kuchukulia kwa sababu naamini kila mtu ana nafasi yake, kila mtu kajaliwa cha chake na Mwenyezi Mungu ndani yake.